Kutana na kipindi kipya cha Sauti ya Machinga ndani ya TanAfrica TV. Sauti ya Machinga ni kipindi kipya chenye lengo la kuenzi falsafa za Dr. John Pombe Joseph Magufuli na hayati Julius Kambarage Nyerere, lakini bila kumsahau Abeid Aman Karume. Ni ukweli usiopingika, wanaume hawa ndio watu ambao walifanya taifa la Tanzania likaheshimika kwa kiwango kikubwa bila kuchezea rasilimali za taifa la Tanzania na kuwafanya Watanzania waishi na uongozi ulioonekana kuwa ni rafiki kuliko uongozi mwingine wowote. Leo hii tutaangazia sekta ya madini na hapa tunamweka Tundu Antipas Lissu alipozungumza yale aliyokuwa akiyakusudia wakati alipohitaji Tanzania yenye mabadiliko katika sekta ya madini. Sauti ya Machinga, Simon Mzwanda.
Mtu wa kwanza kusaini mikataba ya madini na leseni za madini tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 94, Meja Jakaya Mrisho Kikwete. Leseni ya Bulyanhulu hii inayopigiwa kelele leo, leseni ya Bulyanhulu ya tarehe 5 Agosti 94 ilisainiwa na Jakaya Kikwete akiwa waziri wa maji, nishati na madini ya uraisi wakati ule. Hana kinga ya uraisi leo kwa huu kuhusiana na maswala aliyoyafanya wakati hajawa rais. Hana. Na alisaini leseni sio ya Bulyanhulu peke yake, ya Nzega, ya Geita. Hizo leseni Golden Pride Nzega, Geita Gold Mine zina saini ya Kikwete. Anaponaje? Kwa mapendekezo haya anaponaje? Kama mnataka kweli kushughulikia watu walioshiriki mambo haya, mbona mnachagua chagua? Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi leseni na hizi sheria, tatizo kubwa Mheshimiwa Spika, tangu mwaka 99 wenye kujua tumesema tatizo kubwa ni sheria za Tanzania. Sisi ni wanachama wa mkataba wa kimataifa wa kulinda uwekezaji, the MIGA Convention. Sisi tumesaini mikataba na nchi moja moja zenye wawekezaji Tanzania, nchi 26, mikataba ya kulinda wawekezaji hawa. Tumetunga sheria, sheria ya madini yenyewe, sheria za kodi za mwaka 97, sheria ya uwekezaji ya mwaka 97. Hizi za 97 zilipitishwa siku moja tarehe 26 Machi under certificate of urgency. Mheshimiwa Spika, kama kuna mchango utakaotoa kama spika na utakumbukwa, upige marufuku hii habari ya certificate of urgency kwenye utungaji sheria. Inatuletea mabomu. Sheria za gesi asilia na mafuta mlizotufukuza hapa mkazipitisha ni mabomu matupu. Sasa basi, nimesoma hizo takwimu ambazo mmeambiwa waheshimiwa, mlizoambiwa na Profesa Mruma na mlizoambiwa na Osoro jana za madini ambayo yameondoka. Sasa mimi sitasema sana Mheshimiwa Spika, na waombeni kama mnaweza mlinganishe takwimu za utajiri wa madini zinazozungumzwa kwenye kamati ya Bomani.
Mara baada ya Tundu Antipas Lissu kumgaragaza vibaya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Meja Jenerali Jakaya Mrisho Kikwete, kilichofuata serikali iliamua kufanya mabadiliko na hapo ndipo alipatikana mtu huyu.
Tumechezewa mno kwenye madini huku, tumeibiwa mno, zaidi ya trilioni 388 zimeondoka, trilioni 388, bajeti yetu ni trilioni 30. Kwa hiyo zingetosha zaidi ya miaka 12. Dhahabu zinasombwa, utafikiri sisi hatuna ubongo. Na waliokuwa wanahusika ni viongozi wakubwa walioko ndani ya serikali. Tulitakiwa hata wananchi hata hapa mnagawanyiwa mishahara kwa fedha ambazo zimeenda. Fedha zinazochukuliwa hapa inawezekana ndio zinaendesha nchi zingine zilizoko huko ambazo zinasema zimeendelea, halafu zinatuletea mitumba hapa.
Nchi yetu, mimi nawaeleza ndugu zangu, mimi ndio rais wa Tanzania. Ninafahamu kila siri ya nchi hii. Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi. Na ndio maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli. Nchi imechezewa mno. Nenda Geita pale ni mashimo tu. Wamechimba mle ndani mpaka kwenye mji wa Geita. Nenda Kahama, nenda kila mahali. Wanachimba, wanachimba. Akaunti zao haziko hapa, ziko nchi nyingine. Wanachukua wanasema ni mchanga, lakini wanausafirisha kwa kusindikizwa na polisi. Sasa kama ni mchanga, si waupeleke hata Zanzibar ambapo wamekosa mchanga wa kufyatulia matofali. Kwenye mchanga mle kuna madini zaidi ya 12. Yote yalikuwa hayalipiwi, wanasomba tu. Tuna wataalamu wasomi wazuri, walikuwa wanaachia tu, wanapewa vifedha kidogo. Mimi sikuwa kichaa kuzuia makontena yote hayo, tena ya wakubwa. Ni kujitoa sadaka.
Ulioyafanya yaliifanya Tanzania ionekane kimataifa. Ulioyafanya yaliifanya Tanzania itembee kifua mbele kila mahali walipo wa Tanzania. Lakini leo hii mambo yamekuwa tofauti. Uliowaita wakubwa wamerudi tena, wakiwatumia baadhi ya viongozi kuharibu sifa yako na kukufanya uonekane ulikuwa ni mtu mbaya katika jamii, huku machoni mwao wakiwa wanasutwa ndani ya nafsi zao na ile hali ambayo Watanzania bado wanakukubali nayo. Wafanya biashara wadogo wanaendelea kukulilia, wanatamani uamke leo utoe neno kuhusiana na vitambulisho ulivyowaachia, maana aliyekuwepo ametia pamba masikioni na wala haoni sababu ya kuzungumzia. Juzi tu alipokuwa Marekani, wasaidizi wake wakabomoa vibanda vya wamachinga, lakini hata aliporudi kutoka Marekani alikaa kimya, hakuonyeshwa kuguswa wala hakuna mtu aliyewajibishwa kwa unyama waliofanyiwa vijana hawa wafanyabiashara wadogo wenye familia, ni wakina baba na wakina mama ambao wameachwa bila hata ya kile kinachosemwa, aidha ni sehemu ya kujitafutia kipato ama sehemu ya kujiingizia riziki yao ya kila siku. Lakini huenda nikueleze hili, labda utafarijika huko uliko. Baadhi ya waliokuchukia, waliokuona kama adui, leo hii wameanza kuiona thamani yako na wanatamani basi angalau ungelikuwepo na kuipata ile huruma ulionayo, maana ile huruma ulionayo sasa safari hii hawaipati tena na wanaikumbuka. Mimi leo naomba nimalizie hapa, lakini kipindi kijacho nitakaporudi, basi nitakueleza mengi zaidi ya ndani ya chama, ya nje ya chama, mazuri na mabaya. Naomba uendelee kututegea sikio. Sauti ya Machinga, mtoto wa mlalahoi wa mtaani. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.